Kwa upande mwingine wa shilingi, pale kuna komedani za kimataifa, ligi mbalimbali zinaendelea, na ligi ya soka nchini England hiyo jana kuna shughuli ambazo zimeendelea, na jana ameshuhudia jana Spurs anapasuka bao 2-1 mbele ya Newcastle United. Ameshuhudia wanetu wa klabu ya Chelsea Blues wao wakienda 1-1 mbele ya Crystal Palace, lakini kubwa zaidi ni Manchester United wao walikuwa na kazi jana mbele ya majogoo wa jiji klabu ya Liverpool kunako dimba la OT Old Trafford dakika 90. Imeshuhudia United wakila chuma tatu, Diaz akienda kambani mara mbili, lakini pia Mohamed Salah naye pia akienda kambani mara moja, na wanasema kwamba Mohamed Salah ambacho anawafanya United ni kama ile pombe ya ngomani, kwamba kila mtu anajichotea na kunywa, kwa sababu kwenye game ambazo amekutana nao hadi hivi sasa amefunga mabao 15 kwenye mechi 15 zilizokutana, alafu na assist kama 7 hivi kama si 6 akikutana na United. Kwa hiyo kifupi, hiyo jana United walikuwa mlenda, yani kuanzia eneo lao la katikati pale akina Casemiro walikuwa unga.
Ni Manchester United ipi ambayo mnailinganisha na Manchester United iliyocheza jana mpaka jana mnaona ni ajabu sana yenyewe kubamizwa zile goli?
Si ajabu kwa sababu wenye United yao wenyewe pia wanakiri wazi kwamba wapo unga. Unajua ni kama kuna mpito fulani hivi wanaupitia, kuna muda wanapeleka lawama kwa kocha wao Erik ten Hag. Lakini sasa kuna muda sasa hivi kocha inabidi akupe vikombe. Na hata sasa hivi mbona kipindi nipo hapa nimewapa vikombe. Lakini kuna wengine wanaenda mbali zaidi kwamba hii ndio United mbovu kuwahi kuiona, licha kwamba amekuwa akifanya sajili mara kwa mara na wachezaji wengi wakienda pale ndio wanaonekana wanaenda kupotea.
Mimi nitaisifu Manchester United kwa mchezo iliyoonyesha jana, kwa sababu Manchester United mara fulani mimi niliona ikifungwa goli 5. Sijui kama mnanielewa.
Yeah.
Jana imeruhusu goli 3.
3.
Kwa nini nisisifie kwa hatua hizo?
Kwamba wanapiga hatua.
Wanapiga hatua.
Lakini wenye United yao watatajiri mwenye jana ametokwa machozi.
Wewe.
Inawezekana pia ikawa inampatia wakati mgumu sana kocha Erik ten Hag, kwa sababu kila ambacho anakihitaji anapewa. Shida matokeo.
Tajiri wa Manchester United jana kaonekana akitokwa machozi. Inawezekana pia kuna tajiri mmoja kutoka Tanzania siku si nyingi atatokwa machozi. Namjua na uliniambia. Tuendelee.
Sawa, Bayern pale jana alikuwa uwanjani, Bayern mwisho nikipata ushindi bao 2-0 mbele ya Freiburg na German Bundesliga, lakini story ni Thomas Muller ambaye jana alikuwa anafikisha idadi ya michezo 710 tangu ameanza kuvaa jezi ya klabu ya Bayern Munich. Kwa hiyo jana anafikisha idadi ya michezo 710. Na kunako La Liga anasema hivi mzigo umefika kwa sababu jana Kylian Mbappe kaenda kambani mara mbili. Piga chuma moja, bonge moja la pass kutoka kwa Valverde, kiswagito fulani hivi. Baadaye pia akapiga kwa mkwaju penalti, na kocha Don Carlo Ancelotti anampongeza Vinicius Junior Vini kwamba hujaleta tamaa, hujaonyesha uchoyo ambao unao kumwachia penalti apige Kylian Mbappe.
Yeah.
Kwa hiyo jana Kylian Mbappe amekaribishwa kwenye show za La Liga katika msimu wa ligi ya mwaka 2024-25.
Atakuwa sasa rasmi ana goli ngapi? Mbili?
Mbili.
Mbili tu.
Si ndio tumeanza, ndo wameanza Unajua wakamalia wamelialia sana hapa katikati.
Kabisa, yani.
Kwa hiyo jana mwanetu ameipata password kwenye game yao ya jana mbele ya Real Betis.
Ama hakika. Yeah.
Lakini pale jamaa zangu wengi sana wanauliza kuhusiana na mfumo mpya wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mfumo ambao kwa sasa haitakuwa ni mfumo wa makundi, itakuwa ni mfumo wa ligi. Unajua kwenye marais hawa, kila rais wa shirikisho la soka UEFA pale wanataka aache identity yake, utambulisho wake. Sasa ukimsikiliza rais wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA Alexander, yeye amesema kwamba moja ya kitu ambacho anawaachia wapenzi wengi wa soka ni mfumo mpya wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mfumo ambao umebadilika kutoka timu 32 hadi timu 36. Mfumo ambao umebadilika kutoka michezo 125 hadi michezo 189. Mfumo ambao hatutocheza kwenye mfumo wa home and away. Yaani ligi ya mabingwa barani Ulaya raundi hii inachezwa kwenye mfumo wa ligi, lakini utakuwa unacheza mechi 8. Hizi mechi 8 utakuwa na mechi 4 nyumbani, mechi 4 ugenini. Kwenye hizi mechi za nyumbani na ugenini hutocheza na opponent mmoja mara mbili. Yaani kwa mfano nimepangwa nicheze na Jongo nyumbani, huyu sitakutana naye tena. Yaani kwa mfano Arsenal ana game na PSG nyumbani, afu za ugenini ndo ana kina Girona. Kwa hiyo ndio utofauti ambao umekuja kwa sasa.
Mwanzo ulikuwaje?
Home and away kwamba nazima game hii naenda ugenini, game inayofuata narudiana naye huyu mpinzani kwenye uwanja wangu wa nyumbani. Lakini sasa hizi ni tofauti. Wapinzani ambao wanacheza nao ugenini na nyumbani ni wapinzani tofauti.
tofauti.
Lakini katika mfumo huu zile timu 8 za juu ambazo zitavuna pointi nyingi zitaenda moja kwa moja kwenye hatua ya 16 bora. Kuanzia nafasi ya 9 hadi 24 watatafutwa watu 8 kwa njia ya playoff kuungana na wale 8 wa juu kukamilisha idadi ya timu 16. Na raundi hii kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya ukipoteana huku huendi huku chini kwenye UEFA Europa League kama ambavyo ilikuwa inafanyika mara ya kwanza. Lakini sasa mtu wa nafasi ya kwanza hadi ya 4 kwenye ule msimamo wa zile timu 8 za juu hawakutani kwenye hatua ya robo finali. Na mtu ambaye atamaliza nafasi ya kwanza na nafasi ya pili kwa kukusanya pointi nyingi, hao watu wawili hawakutani kwenye hatua yoyote, labda kama watacheza finali.
Hii inaitwa cross multiplication.
Yeah.
Hesabu nzito kidogo.
Asa sina mfumo mpya.
Hii nzito.
Unajua kwa mfano, yani unajua watu kitu ambacho wanakifanya kila siku ni kuandika historia mpya. Kwa mfano wimbo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mara ya kwanza unaachiwa miaka hiyo ya nyuma nyuma kabla ya kuja 92 ile mwanetu Tony kuja kufanya mambo yake. Kila miaka inavyozidi kwenda kuna vitu vipya, version mpya huwa zinaingizwa mle. Ndio maana kwenye version ya mwaka huu Tony alichoambia bwana, fanya juu chini, ingiza vitu vipya kuashiria kwamba tunaenda kwenye mazingira mapya ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ndio maana mle utamsikiliza Ibra Kadabla anakuambia kwamba kwa sababu watu wanahitaji mechi, acha boli ichezwe.
Yeah.
Lakini ukimsikiza rais wa UEFA, kwa nini amekuja na mfumo? Vilabu vinahitaji pesa. Kwa hiyo anaamini kwamba kutoka michezo 125 hadi 189 kuna pesa nyingi sana ambayo inaenda kuongezeka. Kumbuka kwamba kuna vilabu vitaka vijitenge vitengeneze michuano yao wakidai kwamba tunahitaji pesa.
Oh.
Japo kuna wanetu wengi sana wanaamini kwamba kwenye eneo la ushindani zile mechi ambazo wanafanya kwamba tukeshe zitakuwa za kuhesabu sana.
Oh.
Mfano piga Arsenal PSG, labda angecheza ugenini au nyumbani ingekuwa na vibe fulani.
Usio unapenda sana kuitolea mfano Arsenal. Arsenal hatutaki hapo sawa.
Arsenal au basi Madrid, unajua game pekee ambayo watu wanaisubiri ni ya Madrid na Liverpool.
Oh.
Ila nyingine nyingi watu wengi wanaziona kama nyepesi nyepesi. Na msimu ligi ya mabingwa barani Ulaya finali yake itachezwa Allianz Arena pale nchini Ujerumani tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2025. Leo ni Jumatatu na hii ni Septemba. Hii ndio September to remember.
Wewe.